Amri Kiemba, kwa haraka haraka ukijaribu kuangalia limekuwa ni goli bora sana ambalo wamefunga Azam FC, lakini kulikuwa kuna namna ambayo ni kama Msindo alikuwa peke yake nyuma. Umeona hivyo ama maamuzi ya mwamuzi yalikuwa sahihi kwa 100%?
Yaani unaweza ukajiuliza ilikuwaje msaidizi ambaye anapaswa kumsaidia mwamuzi wa kati asiweze kuona Msindo anapotoka kuja kuchukua mpira kwa ajili ya kwenda kufunga, kwa sababu kitendo cha yeye kuwa karibu zaidi na mstari wa goli kuliko mlinzi wa
Changwalu.
Kwa nini inaonekana?
pili.
Hebu ngoja wapeleke taratibu kidogo.
Yeah.
Hiyo ngoja watugandishie nyuma kidogo kwa sababu mtozi wetu wa leo, na mtozi wa leo bana ni fundi mzuri, ni mkali wa hizi kazi za slow motion. Kwa ngoja atugandishie tuone hicho ambacho anakizungumza Kiemba kikisapotiwa na picha.
Yani kuwa kwenye eneo la kuotea bana Kennedy sio kosa.
Ilitoka hapo ikaja hapo.
Kosa ni kufaidika na wewe kuwa kwenye eneo la kuotea, ndiko ambako kosa linaanzia.
Hapo hapo, 1 2 3, yes, hapo hapo.
Hapa ndipo Msindo anakotokea sasa.
Hapo ambapo mpira unatoka hapo. Yes, hapo hapo.
Ni
Hapo hapo.
Hapo ndiko Msindo anatoka kule alikokuwa kuja kuuchukua huo mpira.
Jibril Sillah.
Kwa hiyo unaweza ukawa, mimi swali langu la kwanza ni kwamba mwamuzi anayetakiwa kusaidia ili tukio yuko kwenye engo gani?
Line 1.
Yaani mpaka asione kwa
Changwalu.
Kwenye kamera hapo hatumuoni.
Bado Changwalu.
Changwalu na uzoefu wake kwenye kazi hiyo ya uamuzi. Yuko kwenye engo gani mpaka asiwezi kumuona kwamba Pascal Msindo wakati goalkeeper anapiga mpira pressure ndio ilikuwa ya kwake, ameenda kumpiga kipa pressure. Anawezaje tena kuwa hajaotea kwa kuja kucheza mpira ule ule ambaye yeye alienda kuupiga pressure?
Kwa mtazamo wako ni offside.
Ni offside ambayo haihitaji hata sidhani kama hata mwamuzi ana engo ya kujitetea kwamba unajua nilizani, nilijua. Ona Msindo ndo anaenda, anatokea wapi baada ya mpira kupigwa? Anatoka kwenye eneo la kuotea ambalo si kosa.
Kwenye eneo ambalo alikuwa peke yake.
Kosa ni yeye kufaidika kwa kuwa eneo hilo. Anafaidikaje? Ni kwa kutoka kule kuja kuchukua mpira na kuufunga. Angefunga Sillah mwenyewe ambaye amepata mpira, alikuwa ni goli ambalo halina shida yote.
Kwa ni goli ambalo Mbwaduke, naye mtazamo wako ni huo pia?
Sipingani na mwenzangu kwa sababu iko wazi inaonekana namna hii. Kwa sababu second last opponent, mchezaji wa pili wa mwisho katika timu inayozuia kuwa wewe mbele zaidi, ndo kwenye sheria ya offside tafsiri yake inapoanzia.
Kutoka mwisho. Yupo nyuma ya Msindo.
Sasa iko wazi kabisa kwamba golikipa Msindo, halafu anakuja ananufaika kwa sababu angepiga Sillah vizuri kusingekuwa na hiki tunachojadili, lakini matokeo yake amekuja amenufaika zaidi kwa kutoka katika eneo ambalo alikuwa kwenye offside position.
Amenufaika Msindo.
Mtu anayeangalia anaweza kuona wakati anafunga kulikuwa kuna walinzi wawili nyuma yake, lakini ametoka wapi kuja kuchukua huo mpira?
Lakini alipotoka
Kwa sababu kuwa kwenye eneo la kuotea sio kosa. Kosa ni kufaidika na wewe kuwa kwenye eneo lile. Kwa hiyo pale kitafsiri kwamba amefaidika kwa yeye kutokea eneo la kuotea kuja kucheza. Wakati anafunga mtu anasema mbona beki yupo na kipa yupo? Yes, sawa. Lakini yeye ametoka wapi kuja kufaidika na hilo tukio? Je, kama angekuwa sawa na wenzie angewahi kule?
Au sio? Haya,